Lakini huwa tunaipanga mara moja kwa baada ya siku mingi.
Sometimes back we used to have it every month.
Kuna wakati tulikuwa tunakuwa na kesha kila mwezi.
And it looks as if God is making arrangement for us to do it again once a month.
Ni kama Mungu anatufanyia mpango, tutakuwa tukifanya kila mwezi.
So we do go by God's grace because we cannot do things by ourselves.
Tunashukuru kwa sababu ni neema ya Mungu, hatuwezi kufanya vitu kwa uwezo wetu.
I want to take this opportunity right now to welcome our visitors in our midst.
Anataka kuchukua hii nafasi kukaribisha wageni wetu katikati yetu,
Because God has made us to have visitors in our midst.
kwa sababu Mungu amefanya tukapata wageni katikati yetu.
So I'll take a short time to give our visitors chance to greet us.
Atachukua nafasi, atapatia wageni wetu ili watusalimie.
And after that, I may just give a small sermon and then we go back to praises and worships.
Alafu baadaye atapata kuhubiri tu kidogo, alafu tutarudi kusifu Mungu.
This is a moment whereby praise and worships can a little bit rest a bit. Huh?
Hii ni wakati wanasifa na ibada, mtapumzika kidogo.
While I want to give this opportunity to our visitors in our midst, you can come around, please.
Kwa hivyo wageni wetu wote tafadhali karibuni huku mbele,
Come, please, and greet the church.
mkuje ili msalimie kanisa.
It's your moment.
Hii ni wakati wa wageni wetu. Karibuni.
Basi kachung' kata moso chokruok nokwe.
Akisimama anasalimia mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Mar ariyo, agone Jehova Nyasaye erokamano
Ya pili, anashukuru Mungu
omiyo ayudora ka odhiamboni.
amepatikana hapa jioni hii,
Nikech ng'uono mar Nyasaye emomiyo achopo odhiamboni.
kwa sababu ni neema ya Mungu akapatikana jioni ya leo.
Koro be agone owadwa Charles erokamano
Anashukuru ndugu wetu Charles
nikech nowachona wach kesani.
kwa sababu Charles alimueleza maneno ya hii kesha.
Nikech ohero wach Nyasaye kaka ahero,
Anapenda neno la Mungu jinsi yeye pia anampenda.
be mosetudowa kama watiye kode.
Hiyo ndio uhusiano iko kati yao kwenye wanafanya kazi.
An wach mantie no kawende,
Hiyo jambo Charles ako yeye si mgeni.
asewuotho mang'eny nikech ang'e kama ne Nyasaye ogola.
Ametembea kwa muda kwa sababu anajua kwenye Mungu alimtoa.
Jothurwa, lamo Nyasaye en gima duong' ahinya.
Watu wetu kuomba Mungu ni kitu kuu zaidi,
Nikech anto ne an ng'at mane Satan notweyo.
kwa sababu yeye alifungwa na shetani.
Kendo dikoro aonge.
Hata sahi angekuwepo, kwa sababu alikuwa mtoto yatima.
Nikech bende na nyathi kich. To ne nitie tuo moro mathung'o kor.
Kulikuwa na ugonjwa ingine inakuja kwa kifua yake.
To kanindo gotieno tawinjo mana ka kora ywak chwe chwe.
Akilala usiku kifua yake ingelia hivyo.
Ochuno ni nyaka awachi.
Ilikuwa inabidi aseme.
Bana aparo muma moro.
Na akakumbuka maandishi fulani.
Ok abi wache sani.
Atasema leo.
Nyasaye ong'eyo gimomiyo okelowa ka.
Mungu anajua sababu gani akawaleta hapa.
Basi agone Nyasaye erokamano kuom wechego.
Anashukuru Mungu kwa hayo yote.
Nyinga Pastor Samuel Omondi Were.
Kwa majina naitwa Pastor Samuel Omondi Were.
Ago erokamano kuom chopo e kanisani ka.
Ameshukuru Mungu zaidi kwa kufika kanisani.
Jatich Nyasaye ang'eyo.
Mtumishi wa Mungu anamjua.
Nitie nyaka jomong'eya.
Kuna wengi pia wanamjua.
Koro ok awende dieru.
Sasa yeye si mgeni katikati yetu.
An kamoro amora rome.
Yeye kila mahali yako sawa.
Nikech ang'e lweny magoyo.
Kwa sababu anajua vita anapiga.
Ero uru kamano.
Asanteni.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
God is good. All the time.
Nyasaye ber. Amen.
Amen. Agone Nyasaye ma jang'wono erokamano okinyi odhiambo ma kawuono.
Anashukuru Mungu wa neema jioni wa leo.
En otieno ma jaber.
Ni usiku mwema.
Wabiro chamo mfupa. Paulo wacho ni jok moko dwaro chak to wan to wadich gi mfupa.
Tumekuja kukula mfupa. Paulo anasema wengine wanataka maziwa lakini sisi tunataka mfupa.
To ni icham chak nyaka karang'o?
Na anauliza ya kwamba watakunywa maziwa mpaka lini?
To jok ma jolweny ema biro sechegi.
Na wana vita peke yake ndio wanakuja kila wakati.
Awuotho gi min ode.
Ametembea na bibi yake.
To we oful nyinge koro kaba afulo mara tadhi abed piny.
Wacha aseme jina lake alafu yeye pia alafu akaketi.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Okay, by name Samwendi Lydia Akoth, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Si mmesikia vizuri tena ni safi. Amen.
Amen. Also, I am Moses Onyango Yoya. I'm born again.
Yeye pia ni Moses ameokoka.
Amen. May God bless all of you.
Mpate kubarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Muthoni Alice.
Nyinge en kaka wachono Muthoni Alice.
Nimetoka ile pande nyingine ya mlima.
Ah, ametoka huko kwa milima huko.
Kwetu tunasemanga Mwathani agocwo. Sasa nikisema Mwathani agocwo mnasema amen, okay? Mwathani agocwo.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Asante Yesu. So, nimealikwa na familia ya Collins.
Amen. Alikaribishwa na familia ya Collins.
Na nimependezwa na kanisa yenyu.
To omor kabisa gi kanisa u.
And I can say that the glory of God is in this place.
Kendo nyalo wacho ni tiyo mar Nyasaye nitie kae.
Amen.
Amen. Si upige makofi tu vizuri. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I want to take this opportunity to thank the Lord
Anataka kuchukua hii nafasi kushukuru Mungu
for reaching this place.
kwa yote kwa hapa, kwa mahali hapa.
My name is Victor Ochieng.
Kwa majina naitwa Victor Ochieng.
I'm just a neighbor, the next wall.
Yeye ni jirani tu hapa.
Praise the Lord.
Amen.
I was impressed when I heard you praising the Lord.
Alifurahi akisikia jinsi mnasifu Mungu.
And I was already asleep.
Na alikuwa amelala.
But I just woke up again
Akaamka tena
when I heard the praises.
Kama alisikia jinsi mnasifu.
Then I was touched.
Akaguzwa.
Praise the Lord.
Amen.
So that is why I'm here.
Hiyo ndio sababu wako hapa.
I'm a worshipper.
Yeye pia ni mwana sifa na ibada.
And I came, nilikuja nikijiandaa vizuri.
Hata yeye pia usicheze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So I want to take this opportunity
Atachukua hii nafasi
to thank the servants of the Lord
kushukuru watumishi wa Mungu
for the good work they are doing.
kwa kazi nzuri wanafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is a challenge that Eliab gave to David.
Kuna changamoto Eliab akapatia Daudi.
When David went to the war,
Wakati Daudi alienda vita,
the Eliab asked him a question
Eliab alimuuliza swali
that you've just come to see or to watch the battle.
Alikuwa amekuja kutazama vita.
But David himself knew that he never came to watch the battle.
Na Daudi mwenyewe alijua hakukuja kutazama vita.
He went there to participate in the war.
Yeye pia alikuwa mwana vita.
So I am glad
Hata yeye pia amefurahia
that you're scoring in the same goal that I am also scoring.
Kwa sababu mnafikisha kwenye anafika.
Praise the Lord.
Amen.
So we are here to score and to score again.
Sisi wote tuko hapa ili tuingize bao.
Sasa si tunataka tuipige mpaka asubuhi.
Si umesikia tu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Barikiwe sana.
Nyasaye mondo ogwedhu ahinya.
I'm married to one wife
Okendo dhako achiel
and many children.
To gi nyithindo mang'eny.
Bwana asifiwe.
Amen.
God bless you and let us do it together.
Nyasaye mondo ogwedhu kendo watime uru kanyakla.
Amen.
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 Hallelujah.
God is good
Nyasaye ber.
all the time.
Is good and that is its nature.
Salimie kwa hewa.
Mose ewi yamo.
First of all, I thank God for my life.
Oh, mokwongo ogone Nyasaye erokamano kuom ngimane.
And I thank God for reaching today here.
Kendo ogone Nyasaye erokamano kuom chopo kae kawuono.
It's just the grace of God.
En kuom ng'wono mar Nyasaye.
Kama
Obiro ka odiochieng' mokwongo kawuono.
And I was invited by my brother
To ne orwake kod owadwa, Owadwa Charles.
Charles. I was told this Kesha a long time,
Nowach ni wach kesha ni chien kocha.
And I thank God that yes, it has reached.
To gone Nyasaye erokamano nikech odiochieng' nochopo.
My name is Dominic Otieno.
Nyinge en Dominic Otieno.
I'm from Gem Ramula.
Owuok Gem Ramula.
By the grace, I am a son in the kingdom of God.
Kuom ng'wono en nyathi Nyasaye.
And God is my Savior
To Nyasaye en jawarne.
And is also my Lord.
To Nyasaye no en Nyasache.
Praise the living God.
Amen.
So I thank the servant of God
Ogone jatich Nyasaye erokamano kuom rwakowa, kuom rwakogi E kesha ni.
for welcoming us for this Kesha. And I know the purpose of God
Kendo ng'eyo ni gima tich Nyasaye Biro nyisore.
shall prevail. May God bless you with us.
Nyasaye mad gwedhu kod mago. Amen.